Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Swajibu binti Muhammad, nakaa Madafu, mkoa wa Pwani. Nimekuja hapa kwenye dua kwa Ustadh Muhammad Malinda ambayo inafanyika siku ya Jumatano. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu, ganzi, tumbo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia, naendelea vizuri kwa shida hizo zote. Kama mwenye shida mbalimbali, mikosi, anasumbuliwa na maradhi wa kadha na kadha, anaomba kufika katika dua hii siku ya Jumatano. Dua hii haina gharama yoyote, ila yeye anamshtakia Mwenyezi Mungu. Kwa kila anayemshtakia Mwenyezi Mungu, Mungu mjalia heri. Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa baadhi ya mambo yangu. Mafanikio yangu nayaona yanaendelea vizuri. Na washauri waje katika dua hii, watafanikiwa baadhi ya mambo yao ambayo yanawasumbua.
Asalamu alaikum warahmatullahi. Mimi Hadija Denge nakaa Madafu. Kwa kweli, kwanza namshukuru shekhe wetu kwa kutufungulia kituo hichi hapa Madafu. Nashukuru baadhi ya matatizo yetu tunayamaliza hapa. Kituo hichi hakina gharama, gharama yake labda kutoka kwako tunakuja hapa. Kwanza tunashukuru watoto wetu wanapata hapa mafunzo mazuri, wanasoma Qur'ani hapa na sisi wenyewe tunapata madua hapa. Tunashukuru madua haya yanatusaidia kwa kweli, miili yetu japo ya uzee, lakini tunashukuru yale matatizo mengine mengine yanatoka. Watoto wetu wanakuwa na imani, hata zile fujo za mitaani zinapungua, wanahudhuria vizuri tu shule, madrasa, wakitoka shule wako madrasa. Kwa kweli tunahamasika na sisi. Namshukuru sana ustazi wetu, awe na moyo wa kutufungulia, wa kuendelea na hichi kituo chetu. Nashukuru. Naomba wengine wawe na imani ya kuja hapa kwenye madrasa hii. Nashukuru. Kwa hiyo nawaamanisha wanawake wenzangu, wawahimize watoto wetu waje madrasa, na wao wenyewe wakiwa na matatizo madogo madogo yanasaidiwa, tunasaidiwa kwa kweli. Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Mimi nilikuwa nasumbuliwa miguu, ganzi, kichwa kinavurugika, lakini sasa hivi sina muda mrefu. Yaani kituo chetu kwanza kimefunguliwa muda mfupi tu, hata mwezi naona haujafika, lakini kidogo naona mafanikio nayaona yana mimi nina wiki mbili tu, lakini nashukuru mafanikio yapo. Mwili unakuwa mwepesi. Gharama hakuna gharama kwa kweli, hakuna gharama. Labda we mwenyewe ukipenda kutoa sadaka shilingi 100, 200 ndio gharama za hapa, lakini hakuna gharama.